Aise, yani ndugu yangu nimeyafilimba mambo. Yaani sio kuyavuruga, ni kuyafilimba kabisa na kuyavuruga na kuyakoroga. Yaani hata sijui nifanyeje ndugu yangu. Ndio maana nimekuita hapa unishauri. Maana kuna janga nimelifanya. Aise, yani mambo yashavurugika kabisa yani. Yaani mfurumbo wa kufa mtu ndugu yangu. Yaani nimekuita hapa unishauri nifanyeje?
Sasa ndugu yangu, hujaniambia kwamba shida ni nini, unaniambia tu umeyafilimba, umeyavuruga. Kwa sababu nakijua kichwa chako wewe, mzee wa kuvuruga mambo, mzee wa kuharibu mambo. Yakitulia unavuruga, ukiyatuliza unavuruga, yakivurugika unavuruga. Labda ndo uniambie vizuri ni nini kimekusibu ndugu yangu, maana hapa unaniacha kwenye mataa ndugu yangu.
Sasa si ndio utulize kimulimuli ndugu yangu? Naanza taratibu. Unakuwa na miemko utafikiri umemuona dokta ameshika sindano. Wewe tulia, nikwambie inakuwa hivi na hivi. Kwanza lazima nikwambie lengo la kukuita kwamba na matatizo. Sasa unataka nikurupuke tu mbio mbio vu. Kwani mimi naumwa tumbo la kuhara kwamba naingia chooni napita tu? Lazima nikwambie kwamba hiki na hiki kimenikumba, nisikilize sasa. So unakurupuka na tulia na wewe, nakwambia siku zote una miwani lakini unazalilisha wavaa miwani. Si unanielewa Kimwaga?
Haya, zungumza sasa. Maana unakoendea ushamia kwenye miwani sasa. Na kujoga akili zako mzee wa kuruka tu mada. Hapa hivi utaanza kunichapa mabango, unipige majungu, utafikiri labda ndio ulichoniitia hapa. Wakati paka kuna sababu ya msingi ambayo umeniitia, ndo nauliza. Kwani ni dhambi? Haya twende kwenye mada basi. Nini sababu ulikifanya uniitie hapa ni nini?
Haya sasa sikiliza sasa, tuliza mshono. Juzi mimi nilimchukua Chiku nikampakiza kwenye treni nikampeleka kwao Tabora. Umeona? Lengo nimpeleke kule ili mimi nipate space huku, nitafute namna sasa ya kutoka Vodacom niende Airtel. Sasa sijui alishitukia nini ndugu yangu. Akaniambia, aha, umenifikisha kule uliolianzisha mimi nalimaliza. Yaani hapo ndo akanivuruga kabisa.
Sasa hapo mbona kama vile umepiga lashalasha tu. Sijaelewa tena hapo. Yaani ulimchukua ukampeleka kwao, ukasema sijui unahamia sijui hivi na hivi, alafu akasema ulianzisha na nimaliza. Ndo nini sasa? Ndo ukaniita? Au elezea vizuri ndugu yangu. Mbona unakuwa kama vile una akili nzuri? Eti una akili ni hauna akili tu kwamba niende moja kwa moja. Mchanganua vizuri basi.
Kiamuo Kimwaga. Mbona wewe ni msomi lakini kichwa chako kinakuwa kama vile jiwe? Yaani akili zimefinyikiwa humo ndani kuelewa uweze. Nilimchukua Chiku nikampeleka kwao Tabora kwa kupitia treni, nikampeleka. Baada hapo akasanuka kwamba mimi huku nataka niongeze jiko lingine. Ndio maana akasemaje kwamba niliolianzisha talimaliza, akasema hataniroga. Si unanielewa hapo wewe nani Kimwaga?
Na ndo ukome sasa, kimuhemuhe kikuishe.
Karibu Zanzibar.
Hapa liwalo na liwe Haruna. Ikiwezekana fanya namna mimi unitafutie chochote, lakini sio tu kuniangalia wakati yule nyani wako mzee anapendeza, anakuwa vizuri tu, alafu mimi
We chembamba, nani nyani mzee? Si nimekuuliza swali we mkosa haya, usio unanitumbulia mimacho kama nyanya ntole mbichi. Nimekuuliza nani nyani mzee? Maana kutwa unaropoka kila kitu unachoambiwa ukiongea nyani mzee, nyani mzee, nyani mzee, nyani mzee. Mwanamke mkosa haya, mdomo mchafu. Nimekuuliza swali unijibu. Nani nyani mzee?
Mwanaidi, umefika saa ngapi huku? Na nini kimekuleta? Mbona ghafla tu watuvamia hivi, utafikiri shetani ama ni nini au jinamizi? Nini shida Mwanaidi? Umefikaje fikaje kwanza na nini kimekuleta huku? Mbona unafika tu na vita vinaanza?
Sijakuuliza wewe Haruna. Naomba ufunge domo lako utulize na ndevu zako hizo kama vile fagio la barazani. Naongea na kaka jini marejesho ambako kutwa kakiongea lazima katagi. Oh, nyani mzee, nyani mzee. Naomba unijibu. Nani nyani mzee? Kwa nini wanisema sema popote ambapo hata sipo wanisema? Kumbe hata nyani mzee haitoshi. Yaani kumbe nikuite na mchawi kabisa. Sasa huku wewe wafuata nini? Wewe kwanza huku hata haikuhusu.
Wewe watu fatafata sijata umefika saa ngapi? Kwa uwezo ukafanya mambo yako huko, ukisikia tu nipo naye wajileta, si ndio? Kwa hutaki kunipa uhuru mimi nikiwa na Haruna, si ndio? Kimekuwasha washa sijui nini, umetoka huko umekuja hapa. Kwani wewe ungeendelea na mambo yako kingekusibu nini? Kwani umeambiwa kwani huu unaenda kumzika au kumfanyeje? Unakuwa na wivu, atuambia kimekuleta nini? Sasa kwa taarifa yako wewe mtu mwenyewe mwembamba kama mkuki. Huku mlipo ni ambapo mimi nafanyia biashara yangu ya mgahawa. Niko tu pembeni hapo. Kwa muda mwingi wanapita, nenda kununua vitu vya kupika, nanunua viungo, nanunua nini. Sasa nimetoka hapa na kuja hapa nasikia oh, nyani mzee wako, nyani mzee wako. Nikasikia kabisa hii sauti ya yule bibi mwembamba, bibi mkuki. Ndio kupiga jicho hivi na waona. Na kuona tu kutwa unanisimanga, unanisemelea, unanisemelea. Kwani huwezi kukiwa naye, huwezi kuongea mambo yako?
Hebu halwa jamani, mshaanza kuwasha ving'ola vyenu hata mbele za watu hapa. Mbona hamna haya, mnaanza kutwangana maneno hapa hata tuko nje. Haya mambo sio ya kuwaonesha hadharani watu kwamba mnapigana mpendani. Kila mtu aje kwamba mna roho mbaya mpendani. Hem naombeni mtulie basi, tulizeni kimuimui, mwenye lake aendelee na la kwake, la kwetu tuendelee na la kwetu. Sijui mnanielewa nyie mbispika.
Naona mambo yasiwe mengi. Acha mimi niliowakuta niondoke. Ila huyu kijikashupa chako huyu mwembamba kama mkuki, achunge mdomo wake. Ipo siku utakuja nimkatekate hizo nywele na kucha. Sasa Baba Karunte, maana toka tu jana mpaka leo nakuona umefyumu tu, umekunja liuso, umenuna nuna tu, yani tokea tukio lilofanya mwanao yule nani Karunte, yani mpaka sasa hivi hutaki kuongea, umekuja huku umekaa tu, nimeona nikufuate, umekaa kaa tu, umekusanya uso, nini shida Baba Karunte? Kwa sasa hutaongea sasa. Unakasirika mpaka lini sasa?
Yaani kwa utumbo aliofanya kile kinyumbu chako, ulitaka mimi nianze kutoa meno hapa. Nikae kama lijinga. Yaani siwezi kabisa kufurahia utumbo kama ule. Yaani alinikwaza sana. Kwanza kako wapi yako kanyumbu kako? Kamenikera sana. Yaani nakwambia sijui kwa nini kwa jana siku nilikaacha. Yaani toka nikashenyente nikachangamsha kidogo. Chaba chaba makofi yani sijui hata ilikuwaje kwaje. Kwanza ilikuwaje kwanza nikamwacha sikumgusa.
Hii la galolo. Sasa Baba Karunte, unategemea kumshenyenta sijui kumfanyeje, kwamba ndio itambadilisha, Kale kakishashikiliaga kitu kanashikilia. Sijui hayo mamsimamo kayatoa kwako. Yaani sisi ukoo wetu hatupo hivyo. Atakuwa kameyapata mamsimamo kwako. Kale hata ukauwe ukachinje. Sio kajua tu kapo kadodo. Kalikuwa kakililia tu kitu, kakililia hata duka la pipi. Yaani kako radhi hata ukafanyeje mpaka ukanunulie. Sasa ameshakamatilia swala la Jose. Utafanya nini Baba Karunte?
Sasa mama Harun tena unataka kunivuruga eh? Unataka mahasira niyashushie kwako eh? Baadaye uongee mambo ya msingi, unaanza kusema sijui amerisi mamsimamo. Mamsimamo kitu gani? Mimi na akili zangu ukoo wetu wote kwanza tuna akili na tunachunga ng'ombe vizuri tu na tuko vizuri na ugali tunakula vizuri, akili zetu ziko sawa. Sasa unaniambia mambo ya ovyo ovyo siyaelewi. Haya maujinga mengine hayatoa kwako.
Baba Karunte, usije kanigeuza Karunte getegete. Hasa tuachane na mambo ya kushindiliana maneno. Haya tunafanyaje juu ya huyu Karunte na huyu Jose? Maana tufanyeje sasa? Wewe kama baba yake, tukiachana na mengine yote, ya kufanyeje kudanganya kufanyeje? Haya tunafanyeje sisi kama wazazi juu ya hili swala la huyu Kimburu Jose?
Sasa nikwambia sasa mama Harun Teketeke. Hapo umenikuta nikiwa nafikirisha maakili yangu juu ya swala la huu nyumbu Jose. Sasa sijui hata inakuwaje. Lakini nilikuwa nafikiria, ndio maana si cheki cheki, nimehunja uso nafikiria mambo ya msingi. Hapa nilikuwa nawaza ikiwezekana huyu Jose tukambloke ama nitume watu wa muhamate ama nimchukue Karunte nikamuozeshe kwenye kijana yoyote mwenye ng'ombe ama nifanyeje?
Hii tena leo swala la kuhambia sijui kukaozesha kwa kijana mwenye ng'ombe. Kaliwaka, yani kalichatamaa hivi. Utafikiri maziwa yanavurumia kwenye sufuria. Yaani nakwambia kali, hii utakuja uhambie usikie.